Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Bwana, tupo na MWIJAKU DC wa Instagram, yeye ni msemaji wa Konde Gang au ni msemaji wa Harmonize, kwa sababu sometimes kuna Konde Gang pale pale kuna wasanii ambao hawakubali. Kuna siku moja anaulizwa kwamba mlinganishaje Ibra na Killy kwa baada ya Killy kwa ametoa ngoma, akasema Ibra huwezi kulinganisha na takataka yote hapo Konde Gang. Maana yake sasa unaona anabagua baadhi ya wasanii. Kuna wasanii ambao wanakubali na wengine hawakubali pale Konde Gang. Kwa hiyo unaweza kusema ni msemaji wa Harmonize, vitu kama vile. Sasa tunafahamu leo Diamond ametoa ngoma inaitwa Kamata, ngoma ambayo sasa hivi ukiangalia kwa mara mwisho kuingia YouTube ilikuwa ina kama 86,000 hivi ndani ya masaa mawili. Sasa ukiangalia spidi yake watu wanadai kwamba spidi sio ile ambayo tumeizoea, spidi sio kubwa kivile, kwa sababu kwa mfano audio ambayo itoaga Harmonize ile ambayo inaitwa Attitude ndani ya dakika 44 ilikuwa na watu 100,000, ilikuwa ni audio. Sasa hapa ya Diamond ina masaa mawili, mara mwisho kuingia ilikuwa na masaa mawili alafu ilikuwa na watu 86,000. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba spidi yake sio kubwa kivile. Sasa MWIJAKU kama mpingaji wa Diamond ambaye hamkubali Diamond, yeye amekuja na kuandika ujumbe mzito sana. Kwanza ameenda akaandika akatweet kule Twitter, baadaye aka screenshot akaja kufanya kupost huku kwenye page yake ya Instagram. Kwa maana yake unaona yeye ni mtu ambaye siku zote huwa anampinga Diamond Platnumz. Tumeona kwenye tuzo za BET kwenye category ya International Best Act anapinga sana, anasema Diamond hachukui, Diamond anaweza akachukua, na anasema kwamba endapo Diamond atachukua tuzo ya BET basi gari lake lichomwe moto na yeye apondwe mawe mpaka uwawe. Kwa unaona mtu anakula mpaka kiapo kwamba ikiwezekana Diamond akachukua tuzo ya BET basi yeye gari lake na la mke wake yachomwe moto na yeye apigwe mawe mpaka uwawe, na yeye ikiwezekana achomwe moto mbele ya watu tena Kariakoo. Unaona sasa ni mtu ambaye kashazamia, kashaweka yani kashanuia kwamba Diamond anaweza akachukua hiyo tuzo ya BET. Sasa baada ya kusikia ule wimbo wa Diamond Platnumz amekuja kuandika ujumbe anasema kwamba hashtag Mwambino ni mweweseko mbaya sana. Msanii wenu anaweweseka, hajitambui, hajui anaimba nini kwa sasa. Wimbo gani wa namna hiyo? Akaenda kusema kwamba hashtag Mwambino imejibu huko, hajui kuimba eh? Kwa hiyo ni MWIJAKU anasema kwamba Mwambino hajui kuimba, mambo ni magumu kule, anaweweseka na hajui aimbe nini, wimbo wa aina gani huo? Baada ya kusema hivyo, kiukweli kuna watu hapa wamekuja wakaanza wakatoa komenti zao na ni wengi sana kiukweli. Wa kwanza anasema kwamba utakufa wewe mdomo wazi. Anasema kwamba haya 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 wambea, baada ya kumaliza topic ya Escalade sasa tunaifunga rasmi na tunaingia topic ya Kamata. Hakikisha upitwi na somo hili pendwa la umbea wa Diamond Platnumz, ila Diamond is the best subject kiukweli. Shabiki wa Diamond kwamba baada ya kuwa tumeongelea masuala ya Escalade, sasa tumeshahama huko na tupo kwenye topic nyingine kabisa ambayo inaitwa Kamata, ambayo ndio jina la ngoma ya Diamond Platnumz. Anasema kwamba hakikisha haupitwi somo hili pendwa kabisa, maana Diamond ni somo tosha. Huyo anasema kwamba anaimba kwaya jamaa amealikwa kutumbuiza kanisa la Masanja. Huyo anasema kwamba kusema ukweli Diamond amepanic, hiyo ngoma sijaielewa kabisa. Baada ya kusema hivyo kuna wewe hapo kaja kusema kwamba yule mziki anaujua ndio maana tunaishia kumuona yeye BET huko. Anasema kwamba umeona jamaa anatoa ngoma ambayo target zake sio za hapa ila ni za nje. Anasema kwamba pole sana, sasa hivi ni mwendo wa kukamata, saruti imeisha, Simba we ni moto. Anasema kwamba jamani, mjini Simba kavamia, sisikii mlio wa wanyama wengine, nasikia Simba akiunguruma, wengine wote kwishne. MWIJAKU anaambiwa kwamba sasa hivi wanyama wote si tembo si nani si nini, kwa sasa hivi mji wote umeingiliwa na simba na anasikia mingurumo tu ya simba. Baada ya kusema hivyo, comment zimekuwa ni nyingi kwa huyu hapa replies. Anasema kwamba huna jipya Diamond anahitaji kubadilika, anapita mle mle kila mara, anafeli wapi? Tuache ushabiki wa kijinga, tuwe wa kweli. Kiba is taking over now. Wanasema kwamba huyu anasema kwamba change nini, tumependa sasa, yani achange kisa nini? Wanasema kwamba kweli mzee, nadhani umefika muda aanze kuandikwa nyimbo, sio kipya, Diamond ameishiwa. Huyu anasema kwamba naona umepata muhao kaka, kiukweli Diamond anahitaji kubadilika sana, atabuma kiukweli. Jamaa Kiba kwa sasa hivi kaja Kitofauti na ona ngoma zake zinapendwa. Ona Ndombolo, sikiza pia Salute, ni ngoma mbili tofauti, lakini Diamond anapita mle mle. Huyu anasema kwamba Sadala ana jina muda mrefu tu sasa. Eh? Ana jina muda mrefu tu sasa. Kitu kinachofanyika muda huu ni kuharibu brand yake na kuua si reputation yake kabisa. Mwezi huu mwakani atakuwa kama Timbulo, mimi nawaambia jamani. Unasema kwamba hii bonus tu, wewe jamaa tumbo tuone. Ah, hii ni bonus tu wewe aise, andike vitu vya ajabu. Anasema kwamba Diamond, MWIJAKU kabla hujaachia hicho naomba umchukue. Anasema kwamba ndo kashawaambia kamata, utajuaje sasa? Unasema kwamba Mwambino ana haha sasa hivi kaishiwa kabisa, Diamond hana nyimbo tena. Unasema kwamba MWIJAKU kaka, baada ya kuona jiwe la mfalme kaamua naye kaachia kaswida yake, huyo Diamond atateseka sana mwaka huu. Unasema kwamba nyimbo zake huwa zinakuwa hivyo hivyo na zinatoboa. Kanyaga, Inama, Jeje zina majina fulani ya kawaida sana ila zinasumbua sana. Unasema kwamba katoa nyimbo mbovu aisee, kweli jamaa nimeamini mziki haujui. Unasema kwamba mbovu kama nini? Huyu hapa anasema kwamba nyimbo katia vibaya kikweli. Da, siandika nyimbo kati ya sika kati ya nyimbo mbaya. Unasema kwamba yani nyimbo nzima neno ni hilo moja tu, kamata hadi ni watu wanaandika matusi jamani. Wanasema kwamba kwendra we MWIJAKU una jipya. Wanasema kwamba umejuaje? Umesikiliza tayari mwendo wa Kamata? Inaonekana kumbe unamfuatia sana Diamond Platnumz. Anamwambia MWIJAKU kumbe amesikiliza nyimbo bado kaona kwamba hiyo nyimbo ni mbaya, maana yake unamfuatia sana Diamond Platnumz. Unasema kwamba ndio kamata kamata ndigi kama wewe. Unasema kwamba zile ni kelele tu jamani. Unasema kwamba mtakoma safari hii. Mondi ameshaamua kazi juu ya kazi, kwa hiyo lazima mnyoke. Ni kazi juu ya kazi, lazima mnyoke. Unasema kwamba imba na wewe tukuone kama unaweza hata hiyo kuimba. Unasema kwamba kumbe unamsikiliza sana Mwamba hadi umejua kwamba ngoma ni ya kawaida. Anasema kwamba sema ule kwenye kolabo kama se. Anasema Simba kweli kamata we ni moto. Unasema kwamba haya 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 wambea, baada ya kumaliza Tokyo Escalade nao tupo kwa Kamata. Unasema kwamba unateseka sana kubwa kubwa jinga wewe MWIJAKU. Wanasema sio siri kaka, sijaelewa kaimba nini huyu mwamba. Kiukweli ngoma hii sijaipata kabisa. Sasa hivi naona anazidiwa eh? Naona Simba anazidiwa Tricky na Harmonize na Alikiba. Kwa hiyo Harmonize Diamond kaishiwa. Hayo ni maoni ya watu ongelea kuhusiana na ngoma mpya ya Diamond baada ya kuwa ameposti MWIJAKU na kusema kwamba msanii wenu kaishiwa, sasa hivi hana jipya kabisa. Kwa maana yake ajipange upya. Wewe una maoni gani? Weka komenti yako hapo na sisi tutakutana, tutapita nayo, tukutane tena baadaye endapo Mola akijali.